Hii ni sehemu ya 10 na ya mwisho msikilizaji ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu Kipofu Mpiga Gitaa. Katika sehemu ya 9 tulikuwa tumeishia pale ambapo Daniel akiwa anaendelea kuburudika na Naomi huku nyumbani mambo hayakuwa mazuri upande wa bibi Fatuma. Ni kweli baada ya kutafakari kiundani kitendo cha Daniel kutoka usiku, alikuja kutambua kwamba usiku Daniel alikuwa anakwenda kwa msichana, kitu ambacho hakika kilikuwa ni zaidi ya maumivu. Hebu fikiria kama ingelikuwa ni wewe ungejisikiaje? Yaani demo blaza menu unayemfukuzia kinoma noma, itaenda kuzunguka daily, alafu eti unakuja kugundua kwamba alikuwa anatoka na mwingine. Ni vipi unajisikia? Basi kama unajisikia maumivu, ndivyo hata kwa Fatuma pia ilikuwa hivyo hivyo. Mara kwa mara alikuwa akimuhitaji Daniel, lakini alikuwa anatolewa nje. Lakini hii leo alikuja kufahamu kuwa mpenzi wa moyo wake huyo alikuwa anakwenda kufanya kamchezo kabaya na binti mwingine, ili hali yeye alikuwa akitamani itokee hivyo kwake. Dani, siwezi kukubali. Kwani mimi na kasoro gani hadi uache na uende nje kufuata mwanamke aliye kama mimi? Mimi ni mbaya? Je, mimi sina umbo zuri? Au nikoje? Yani mbona sikuelewi Dani? Maskini Fatuma alijisemea huku machozi tayari alikuwa amekwishaanza kumiminika. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, twende pamoja kwenye sehemu hii hapa ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa hii simulizi tamu Kipofu Mpiga Gitaa. Director ndio anayekusimulia Simulizi Mix ndo andaje, kisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kufurahia simulizi hii kwa uzuri kabisa pamoja na simulizi nyingine nyingi tu. Lakini wakati huo kama unatumia simu aina ya Android, basi nenda pale Play Store download application inaitwa SMX app, kwa kuna unapata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri tena. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Ni pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli Kipofu Mpiga Gitaa. Tunaendelea. Dani hakika alikuwa na maumivu bibi Fatuma makubwa sana, lakini ndio hivyo tena, hakuwa na namna ya kuweza kufanya. Alibaki kuugulia tu pasipo kuweza kujua afanye nini. Maumivu aliyokuwa akipambana nayo yalikuwa anataka ujasiri, la sivyo kwa mtu mwingine nafikiri angeweza kuchukua maamuzi mengine ambayo si sahihi. Chumba kilikuwa kichungu, aliposimama hapa alipaona kwamba pafai, kasogea kusimama pengine. Lakini vivyo hivyo papo hapo napo akapaona pafai na kujikuta akiwa anajiongea tena mara pengine. Yaani yote ilikuwa ni vile tu ambavyo alikuwa akipitia maumivu tu, hakukuwa na kingine. Ukweli usiopingika, Fatuma alikuwa anateseka sana. Tena kibaya alikuwa akitesekea pendo lisilokuwa halali yake. Dani, unaniumiza babangu. Unaniumiza. Unataka mimi nije kufa kwa sababu yako jamani? Kwa nini umekuwa ukinifanyia hivi lakini? Nina haki ya kuweza kukupenda wewe. Dani, wewe sio kakaangu wa damu. Ni halali yangu. Ni halali yangu kuwa na wewe Dani. Fatuma alikuwa anaongea kwa uchungu, machozi yalikuwa yameupamba uso wake mzima. Penzi la Dani lilikuwa limemmenya kisawasawa. Alimpenda mno Daniel na ndio maana sasa alikuwa anakiteseka kwa ajili yake. Dhahiri alikuwa akipitia kipindi kigumu kweli kweli, kipindi ambacho kiliweza kumgharimu maumivu makali sana ya moyo. Ila tu kwa sababu alikuwa na nia kuweza kumpa Daniel, ilibidi kuvumilia na kupambana na maumivu hayo hadi mwisho. Nitateseka hadi lini Dani wangu? Utatesa moyo wangu mimi mpaka lini Daniel wewe? Hadi unakwenda kwingine unamaanisha kwamba mimi sio mwanamke, si ndio? Kila siku kukulilia tu umeona kwamba sina cha mno kwako, leo hii unatoka kwenda kufanya na mwanamke mwingine kile ambacho siku zote huaga natamani nikifanya na wewe. Ina maana mapenzi yangu huoni thamani yake, ila tu huyo wa nje ndo ambaye umeona kwamba yanakufaa. Sawa, sawa tu Daniel, wewe endelea tu kuniumiza, lakini ipo siku itafika utakuja kujua thamani ya mapenzi yangu. Da. Namna ambavyo Fatuma alikuwa akijiongelea mwenyewe ilikuwa inatia huruma mno msikilizaji. Na kwa mfano kama mimi ndiye ambaye ningekuwa napendwa namna hii, sidhani kabisa kama ningeweza kuiacha nafasi kama hii ipite hivi hivi. Ningehakikisha kwamba naikamatilia kisawasawa pasipo hata kuiacha inipite. Kwa ulimwengu wa sasa hivi kupata mwanamke ambaye atakuganda wewe tu kwa kukupenda iseni ni nadra sana. Maana mapenzi sasa hivi kinachoangaliwa zaidi ni mtonyo. Yaani utapendwa kama mtonyo kwako sio tatizo. Lakini kama mtonyo ni shida, aisee, kupendwa na dada kwa labda iwe ni wazazi wako tu. Lakini mademu sidhani kabisa. Utani tu jamani. Nitakupata tu Daniel. Mimi sijali itagharimu kiasi gani, lakini naahidi kabisa kwamba sintopenda mwingine. Nitakupenda wewe tu hadi kifo changu. Licha ya Fatuma kupambana na maumivu kutokana na Daniel, lakini cha ajabu bado alikuwa anaendelea tu kuapa kwamba asingeacha kumpenda mwanaume huyo. Moyo wake ulikuwa tayari kumpenda tu Daniel hadi kieleweke.
Yes, hebu tumwache kwanza Fatma na vile alivyokuwa akipambana na maumivu makali ya kimoyomoyo. Wacha turejee kwa Daniel mwenyewe na Naomi wake kunako rumu walimokuwamo ili tupate kujua ni nini kilikuwa kikiendelea. Iko hivi, baada ya kuwa Daniel amemvua nguo zote mrembo Naomi kisha kumchezea chezea na kumgusagusa hapa na pale, alijikuta akibakia kushangaa tu, hakujua hata kinachoendelea ni nini. Kumbuka Daniel alikuwa ndo kwanza leo ameanza huu mchezo, hivyo vitu vingi alikuwa hajui kabisa. Hivyo kama Naomi asingelikuwa na akili ya kuweza kujiongeza kuwa kama mwalimu, nadhani hadi kuna kucha wasingethubutu kufanya chochote kile zaidi ya kuishia tu kutomasana tu. Kitendo cha Daniel kubungaa bungaa tu Naomi alikiona na kukitafsiri kwamba huenda kijana huyu alikuwa hajawahi kabisa kuona mwili mzuri kama ulivyo wake, na ndio maana macho alikuwa akiyatumbua tu kama mjusi aliyekuwa mbali na mlango. Mbona umesema tu Daniel? Come closer to me. Naomi aliongea kumpa maelezo vile ambavyo Daniel alikuwa anatakikana kuweza kufanya. Katika usemi wake, na hakuwa akijua kuwa maneno yake ya mwisho aliyokuwa ameongea, yani yale ya Kiingereza, hayakueleweka kwa Dani, maana kama tujuavyo huyu mjamaa yeye hana kisomo chochote kile, yani hajui kusoma hata ile a. Hivyo yale maneno ya mwisho aliyokuwa ameongea Naomi kwake kuyajua ilikuwa ni ngumu, kitu kilichomfanya aendelee kubakia vile vile kama mwanzo na asijue kwamba vile ambavyo alikuwa ameongea Naomi alikuwa anamaanisha kwamba Daniel alikuwa anataka kumsogelea vilivyo kimwana Naomi. Hilo yeye hakulitambua. Na ujue kuwa tangu Naomi kuanzisha ukaribu na huyu Daniel hadi leo hii hakutambua kama alikuwa hajui kusoma. Na si kujua kusoma tu, hadi mapenzi alikuwa hayajui. Hilo pia kwa Naomi hakulitambua. Ilikuwa ni ngumu sana kama ilivyokuwa kwa Daniel kukitambua Kiingereza alichokuwa amekizungumza binti Naomi muda mchache. Kwa muonekano aliokuwa nao Dani, haikuwa rahisi kuamini kama eti hakujua kusoma. Lakini ukweli ndo huo, Daniel hakuwa akijua kusoma hata kidogo, kutokana na kwamba ule upofu aliokuwa nao kipindi kile aliupata akiwa yupo katika umri mdogo ambao kiuhalisia haukuwa umri wa yeye kuweza kuanza shule. Hivyo katika muda wote wa upofu wake alikuwa ameishi ili mradi tu aishi. Mambo ya shule, sijui tu kusoma na mambo mengine mengine aliyokuwa akifanana na hayo, huyu Daniel hakuyajua kabisa. Kwa hiyo huku kushangaa shangaa alikokuwa akishangaa shangaa na kumshangaa Naomi, si kosa lake, ni vile ambavyo alikuwa amekulia katika kutokuyajua mambo hayo ya mapenzi. Si kwamba eti alikuwa akijifanyisha, hapana. Naomi kuona kuwa Daniel bado alikuwa ameganda tu akimshangaa, alimfuata na kumzawadia kumbato. Kumbato ambalo liliweka fresh akili ya Daniel na kumkumbusha kwamba alikuwa yupo katika mchezo kumchezachezea Naomi na si kusimama tu kama ambavyo alikuwa amefanya yeye. Naomi baada ya kumhug, yani kumkumbatia Daniel kwa sekunde kadhaa, alijitoa kifuani kwa kidume huyo kabla ya yeye kujiondoa sidiria yake kifuani na kuziacha nyoyo zake nje nje zikiwa zinatazamana na kifua cha Daniel ambacho kwa sasa hivi kilikuwa kipo nje pia. Mara baada ya Naomi kuiondoa fulana ya kijana huyo aliyokuwa ameitinga mongoni mwake, hata alipoona chuchu zake ziko nje, Naomi alijisogeza na kujikumbatisha kwa Daniel kwa mara nyingine tena, hali iliyosababisha vifua vyote vya wawili vigusane kiufasaha kabisa wakiwa wamegandana. Daniel akamizungusha mikono yake kunako kiuno cha Naomi, kisha akamkamatilia kiumaridadi kiuno cha bibie huyo ambaye alikuwa na ugwadu wa kufumuliwa kitumboni kwake. Na hii shanga uliyovaa kiunoni kwako ni ya nini? Si uivue pia? Daniel akawa ameuliza hivyo wakati alipokuwa amekutana na shanga katika kiuno cha Naomi. Yeye hakufahamu kabisa kazi ya shanga kiunoni kwa mwanamke. Ni tamu bana, siwezi ivua. Naomi alibonga akimaanisha kwamba kwake shanga zilikuwa zinampa utamu na ndio maana alikuwa nazo kiunoni. Tamu? Daniel akahoji kwa aina fulani vya kushangaa kusikia eti shanga zilikuwa tamu. Ndio siku ya kwanza kusikia kwamba shanga waga ni tamu. Kwa swali hilo la aina yake, Naomi aliishia kuguna kujibu kuwa ndio, shanga kiunoni mwake zilikuwa tamu na ndio sababu alikuwa nazo. Zina utamu gani? Naomi akadungwa swali jingine, nitakuelezea, endelea kunipa raha kwanza. Naomi aliongea papo hapo kuomba kunyonya lips za Daniel. Naomi maswali maswali ambayo alikuwa amemchosha alikuwa hayataki kabisa. Alichokuwa anakitaka ilikuwa ni kipigo cha mbwa mwizi kupitia rungu la kamanda wetu. Ile kubadilishana mate chini kwa Daniel kulikuwa kunazidi kututumka. Kiasi Naomi alihisi vile rungu la muhuni lilivyokuwa linapiga push-ups za kucheba. Si unajuaga ile nyanyuka ka mtalimbo unavyokuaga unakuaga eh? Najua mwanaume nilivyosema hivyo kashafahamu namaanisha nini. So kwa Daniel ilikuwa namna hiyo. Naomi kwa sababu ya uchu juu ya hiyo kitu ambayo ilikuwa ikinyanyua ndani ya suruali ya Daniel, alijikuta akiwa anaikamata kitu ya Daniel na kufanya kama vile kuichezea hivi.
ikiwa bado ndani ya suruali. Kitendo cha kushikwa mtalimbo wake kilimfanya Daniel ashtuke na kujikuta akiwa anarudisha kiuno chake nyuma. Alichokuwa hakipendi Daniel ndicho hiki sasa ambacho Naomi alikuwa anataka kukifanya. Kushikwa mpunyenye wake kwake ndio ilikuwa ni tatizo. Alikuwa akiona aibu kweli kweli. Dani, mbona hivyo? Naomi kalalamika kukatishwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Sitaki hivyo. Daniel akaweka wazi kabisa kwamba hapendi kushikwa katika mashine yake. Ah, mimi napenda bana, niache nishike. Bado Naomi alikuwa na kazi, lakini Naomi, mimi sipendi kushikwa huko. Kwa nini Dani jamani? Mbona ni nzuri hivi jamani kushikwa? Mimi sipendi kushikwa sasa. Ujue Dani ushamba mapenzi ndio ulikuwa ukimtesa na sio vinginevyo. Alihisi kushikwa mashine yake ingelikuwa ni kujiaibisha, kumbe si kweli. Ukweli kushikwa kungepelekea awe comfortable yani na kufanya mapenzi, yani ajihisi vizuri zaidi kufanya mapenzi. Hilo hakulitambua kutokana na ushamba aliokuwa nao, hivyo tusimlaumu jamani. Mimi nataka bwana Dani, lakini mbona unakuwa na makusudi? Naomi hakuacha kung'ania kutaka kushika tango la Daniel. Alitamani aushike muogo wa mtaalamu wetu, si mchezo. Kila Dani alivyokuwa anajitahidi kusogea, Naomi alikuwa anamfuata. Mwisho Dani akaamua kama inakuwa mbwai basi na iwe tu. Akasimama ili amwache Naomi afanye anavyotaka, na kweli lengo la Naomi likatimia. Mkono wake wa kulia ulifanikiwa kukamata tango la Dani humo humo ndani ya suruali, kitendo ambacho kilimfanya Dani agugumie ndani kwa ndani. Ukweli usiopingika, alijihisi uraha uraha wa aina yake hivi mara joto la mkono wa Naomi lilipokuwa limepenya kunako mtalimbo wake. Najisikia vizuri tu, Dani akatoa jibu pale alipokuwa ameulizwa na Naomi nikiaje alikuwa akijisikia mara mdusho wake ulipokuwa umetoka kiganjani. Jibu alilotoa Dani likamfanya Naomi aendelee kuchezea bakola ya mfanyaji kwa kuichuachua tu hivi kama kuipigisha nani puchu. Hadi pale ambapo Daniel alipokuwa amejikuta akiwa anamwaga uji mzito kiganjani kwa Naomi, ambaye alikuwa amehisi kumzawadia Daniel denda kumpa pole kutokana na kumsababishia kupiga shuti lililopelekea mpira wake kwenda nje ya goli na kufanya kuwa goli kiki. Naomi hakutaka kujituliza, alimshusha Daniel ile suruali ambayo ilikuwa imebakia na kumfanya kidume abaki mtupu, hasa mjoka wake ukiwa unaonekanika wazi wazi namna ambavyo ulikuwa umefura hasira kiasi cha kufanya kama kunesanesa hivi. Mate ya uchu yakamtoka Naomi mara alipokuwa ameona mgomboti wa haja wa Daniel. Kwa namna jinsi ulivyokuwa ukionekanika ulimtia hamasa kweli kweli kutamani kuingiliwa kitumbani kwake. Hii yote ni yako Daniel? Swali aliuliza Naomi kwenda kwa Daniel, swali ambalo lilikuwa ni la kipumbavu. Maana hata yeye mwenyewe alikuwa akiuona kabisa mtalimbo ukiwa ni wa Daniel, alafu tena hoji tena kama je, tangu ile ilikuwa na Daniel au la. Kwa akili zangu kama ningeulizwa hivyo ningemjibu hapana, sio langu, la babu yako. Ila kwa sababu sikuwa mimi, acha tu nifunge tu nimwachie Dani mwenyewe vile ambavyo atakavyoweza kujibu, maana naye pia huyu jamaa ni bozongo kweli kweli yani. Muda wote alikuwa ameingia na Naomi ndani eti bado alikuwa hajamfanya daise. Ananipa mamoto kani ni ngoja tu nimkaushie. Kwa swali la Naomi, Dani aliguna tu kukubali kwamba ni kweli. Hiyo iliyokuwa imeuliziwa kuwa ni yake kweli, ni kweli kabisa ilikuwa ni yake. Mbona kubwa hivi? Naomi alikuwa kihoji mfululizo, kitu kilichomfanya Daniel kubakia kimya. Si mnajua tena kwamba huaga sio mtu mwongeaji sana. Basi maswali mengine ya Naomi aliyokuwa anaulizwa yeye Daniel alikuwa anakaa kimya, akamwacha bibie na akiuliza tu na kujibu yeye mwenyewe. Dunguso vile lilivyokuwa limechechamaa utazani halikuwa limetoka kumwaga uji muda punde. Yaani lilikuwa limesimama kweli kweli. Daniel, hii nataka uni leo mpaka basi. Nimeteseka sana. Na alikuwa anasema huku akiwa anachezea chombo cha Dani iliyokuwa iko wima kama nguzo ya umeme. Baada ya michezo mingi mingi ya kuchezeshana kati ya Daniel na Naomi kwa pamoja, wakawa wamejikokota hadi kitandani ambako alikuwa amefikia kujibwaga kama mzigo. Hapo wakachezeana tena kwa dakika kadhaa kabla Daniel kuanza kusukuma ndinga kumwelekea Naomi. Sijui umeelewa hapo? Kama hujaelewa usijali, wacha nikueleweshe. Yaani ni hivi. Walipochezeana kwa muda Naomi na Daniel wakiwa hapo kwa bedi, Daniel alianza kula tamu ya Naomi taratibu bila haraka. Daniel jembe lake jipya lilikuwa likichimbua kitumbua cha Naomi kiumaridadi, hali iliyopelekea Naomi kupiga ukunga wa utamu. Huyu mchizi kwa sababu alikuwa ndo kwanza anabarikiwa, yani ndo kwanza alikuwa amefunzwa na Naomi kutiana. Alikuwa na nguvu kweli kweli. Ndinga aliisukuma kisawasawa mpaka na mwenyewe akasema yes, huyu ndio kidume. Jamani katika usiku mzima watu hawa walifanya kufuru ya mapenzi. Nikisema niwaambie kila kitu da tutateseka bana. Ila uwazi ni kwamba kile Naomi alikuwa anakitaka basi alipewa vilivyo. Daniel huyu utafikiri alikuwa akimkomoa mwenzie. Ilikuwa ni panda shuka shuka panda. Hakukuwa na mapumziko wala nini hadi mida kama saa 9 hivi. Daniel aliamua kuvuta pumzi kidogo, lakini ni baada ya Naomi kuomba mapumziko. Naam. Baada ya mapumziko show ikaendelea hadi mishale ya saa 11 za asubuhi, muda ambao Daniel aliaga kuondoka kurudi home, maana isingependeza kuwa kucha akiwa hayuko nyumbani. Turudi kwa Fatuma sasa. Yeye katika usiku mzima hakupata usingizi hata chembe. Hakulala kabisa. Macho yake yalikuwa katika dirisha, kutizama kule nje katika geti la kuingilia. Dhamira yake ilikuwa inataka kujiridhisha, kuthibitisha kuwa kama Daniel alikuwa amekwenda kwa mwanamke kama ambavyo alikuwa akifikiria au la. Mpaka saa 11 za asubuhi, wakati vijiusingizi vikiwa ndo vimeanza kumkumba, akiwa dirishani ghafla akasikia geti likifunguliwa, kitu kilichomfanya ashtuke na kisha kujiweka vyema kutizama kuona kama aliyekuwa akifungua geti ni Daniel ama sio yeye. Kwa usahihi kabisa kamera za macho yake zilimuona Daniel akiingia kwa mtindo ule ule kama ambao alikuwa ameufanya wakati akiwa anatoka. Nadhani Daniel akili na mawazo yake alikuwa anawaza kwamba hakuna ambaye angeweza kumuona kwa ule mtindo wa kutembea kwa kunyata-nyata. Fatuma machozi akamwanza tena. Hakuamini kwamba kile alichokuwa akikizania kilikuwa na ukweli. Ni kweli Daniel alionekana kutoka kwa mwanamke. Fatuma akajiapiza kufanya kitu kwa ajili ya kuweza kuokoa penzi lake, la sivyo uwezekano wa kumpoteza kipenzi chake ulikuwa ni mkubwa sana. Mpaka inafika saa 4 za asubuhi Daniel alikuwa bado kitandani amelala. Uchovu ulikuwa umemwandama kweli kweli. Si unajua tena ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kukwichi kwichi. Dhahiri kuchoka ilikuwa ni halali yake. Isitoshe na kule kunengeneka alikokuwa amenengeneka kulichangia. Hivyo kivyovyote vile ni lazima tu angeweza kuchoka. Kwa hiyo tangu alipokuwa amerudi ile saa 11 alfajiri alipolala ni hadi mida ya saa 4 bado alikuwa kitandani, shuka likiwa liko gubi gubi hadi usoni. Usingizi ulikuwa uko naye. Nduguye yani Robi yeye alikuwa ameshakwenda kule katika saluni yao kwa sababu alijua kazi aliyokuwa ametoka kuifanya mwenzie. Wakati anaamka katu hakuthubutu kabisa kumsumbua kwa kumwamsha. Alimwacha alale tu hadi pale ambapo angeweza kuamka yeye mwenyewe. Naam, ikiwa inakaribia kutimu saa 5 za asubuhi ndipo Dani akashtuka usingizini, akajikuta viungo vyake vikiwa na maumivu kiasi, hasa hasa kiuno. Nadhani kule kunengua wakati akiwa anafanya na Naomi kulimwachia maumivu sehemu za kiunoni kwake. Basi jamaa yetu akanyanyua na kujiweka vyema kabla ya kusimama na kujinyosha nyosha kimtindo, kuweka viungo vyake sawa sawia. Kisha papo hapo akawa ametafuta malapa na kuyatinga, akachukua ndoo ambayo ilikuwa na maji, kopo la sabuni sambamba na mswaki, akavibeba vyote na kutokomea bafuni. Alikuwa anakwenda kujiswafi kuondoa janaba alilokuwa ametoka nalo kwa Naomi. Dakika 20 baadaye tayari Daniel alikuwa amesharejea room na sasa alikuwa anajipaka mafuta ili ajiandae naye aende kule saluni. Hata alipokuwa fresh alikuwa anataka kutoka, lakini ile kufungua mlango, Ahmadi Fatuma huyu hapa. Twende saluni mida ya saa 4 Robi alikuwa ametembelewa na ugeni, ugeni ambao haukuwa ugeni rasmi, ulikuwa ni ugeni wa Yasinta akiwa na shoga yake Catherine. Nadhani walikuwa wamefika kumuona huyo mwanaume mzuri ambaye yeye Yasinta siku fulani ya nyuma aliwahi kumuelezea shoga yake kwamba angemleta kuja kumuona. Baada ya salamu fupi fupi tu wakapiga stori mbili tatu kabla ya Yasinta kuuliza kitu. Dei yuko wapi? Mbona huko mwenyewe? Yasinta kauliza habari kumhusu Daniel ambaye yeye alikuwa amemtaja kwa jina la D. Hayuko home leo. Robi akawa ameongea kauli iliyoonekana kumuuzi sana Yasinta, ambayo ukweli alitamani endapo angemkuta Daniel papo hapo ili amuaminishe rafiki yake Kathy kumhusu Daniel juu ya mvuto aliyokuwa nao kijana huyo. Lakini ndio hivyo, Daniel hakuwa kwa ofisini leo, kitu ambacho kilichofanya ajisikie vibaya. Ai, kwa anakuja maji. Yasinta aling'aka kisha akamuuliza swali. Sidhani kama atakuja maana hayuko vizuri. Mpige simu bana, mwambie aje. Hana simu, huwa anatumia simu yangu. Jamani, mbona anaishi kishamba hivyo? Kwani kwake ni mbali eh? Ni kakangu mimi, naishi naye na tunakoishi ni mbali kiasi. Robi akafafanua, lakini macho yake akiwa busy kumcheki Kathy maana tayari Robi alishamzimikia. Sasa nitampataje na nina shida naye? Wakati Robi akiwa anaendelea kupokea maswali mfululizo aliyokuwa yakimhusu Daniel, aliona kama jau. Muda huo huo akaingiza mada yake. Hebu achana na habari za Daniel, leo nimekuambia kwamba hawezi kuja. Nipe habari kuhusu huyu mrembo uliyekuja naye hapa.
Robi akaingizia ishu yake. Kwa sentensi hiyo Yasinta akaelewa kabisa maana ya usemi alikuwa ameongea Robi, ni kwamba tayari alikuwa ameshajenga matamanio juu ya Catherine. We ushindwe. Huyu unayemuona hapo ana mtu wake. Ah, kwani menyani bana? Wewe nifanyie mpango. Haiwezekani Robi. Alafu uache kabisa tamaa na wewe. Utakaje kutaka hadi mashemeji zako bana. Tatizo sio shemeji yangu. Una uhakika? Uhakika nao kabisa kwa asilimia zote. Robi, wewe shauri yako. Kanae mbali kabisa huyo. Mchukulie kama ni shemeji yako, nimeshakwambia. Achaga motoni Yasinta. Mimi namtaka huyo demu, serious kabisa nakwambia. Huwezi kuwa naye bana. Hebu kwa muelewa. Kwa nini lakini unaniwekea ngumu Yasinta? Acha bana. Sikuwekei ngumu, ila ukweli ni kwamba ndugu yako ndio kwenye chombo hiki. Hiyo kauli ikamchanganya Robi. Yaani unamaanisha D au nani? Ndio manake. Sasa kipindi Robi akiendelea kujibizana na Yasinta, ghafla kuna mtu mwingine akawa ameingia kunako saluni. Oho, nani tena huyo? Sawa. Ikawa hivi msikilizaji, kutokana na ile sauti ya mlango kufunguka, wote watatu yani Catherine, Yasinta na Robi wakawa wamejikuta wakiwa wanaelekeza macho yao mlangoni kujua ni nani ambaye alikuwa anaingia. Mategemeo ya Yasinta kuwa huenda huyo alikuwa akiingia, yawezekana kwamba alikuwa ni Daniel alikuwa amekwenda sivyo, baada ya kumshuhudia mwanamke fulani hivi akiingia huku uso wake ukiwa na tabasamu la kutosha kumaanisha kwamba alikuwa ni mwenye furaha kweli kweli. Yule mwanamke aliyeingia aliwasalimu mara alipokuwa amejiongea karibu yao. Habari zenu Robi, mambo vipi? Yule mwanamke alikuwa ametoa salamu mbili tofauti. Salamu ya kwanza ilikuwa imetolewa maalum kwa ajili ya Yasinta na sambamba na Catherine, huku salamu ya pili ikiwa imelengwa hasa kwa Robi peke yake. Baada ya Robi kuipokea ile salamu aliyokuwa amepewa, kwa mara nyingine tena akawa amekumbana na maswali ya kuhojiwa kuhusu ni wapi alipokuwepo Daniel. Kitu kilichomfanya arudie kutoa majibu kama yale yale ambayo alikuwa amempatia Yasinta muda mchache uliopita, ijapokuwa majibu ya sasa hivi aliyopatiwa huyu mwanadada Shosti yalitofautiana kiduchu na majibu aliyokuwa amepewa mwanadada Yasinta. Jamani, nimemiss yani mpaka sio poa. Yule binti akawa ameongea akionekanika kusikitika kutoka kumkuta Daniel pale saluni. Achezo Naomi. Wewe si umelala naye leo wewe? Sasa kummiss uko vipi? Robi aliongea lakini akiwa ameingizia maneno fulani hivi ya sumu ambayo lengo lake ilikuwa ni kuharibu jambo la yule mrembo rafiki wa Yasinta kuwa kimapenzi na ndugu ya Daniel. Kwa hiyo lengo lake Robi ilikuwa ni kwamba alitaka Catherine, japo yeye alikuwa hajamfahamu kwa jina, ajue kuwa Daniel hakuwa mwanaume mzuri, zaidi alikuwa ni mtu wa totozi. Kumbe hakujua kuwa Daniel na huyu Catherine hata hawajuani. Hilo Robi hakulitambua kabisa. Alichotaka ni kutengeneza tu mazingira ya kuweza kuingiza ubaya wa Daniel ili ikiwezekana yeye aitumie fursa hiyo kuweza kuanza kumfukuzia Catherine. He, kumisi lazima. Wewe unajua alichonipa leo mpaka nimemiss jamani. He. Yule mwanamke ambaye tayari tulishamjua kwamba mrembo Naomi, baada ya Robi kumtaja jina, naye alibonga kurejesha majibu kwa Robi kudhihirisha kwamba kuna vitu fulani fulani hivi amazing aligewa na Daniel katika usiku uliopita, pale wote walipomaliza usiku huo kwa kufukunyuana kisawasawa. Na bana, unataka kuniambia kwamba leo mambo yalikuwa ni moto au sio? Robi akaendelea kutia tu sumu akizania kwamba huenda ingeliweza kuwa ni afadhali kwake kupata nafasi ya kuweza kubonga na Catherine mara ambapo huyu Naomi angesepa zake. Ah, nakwambia hayo sio ya kusema, ni siri yangu mimi na Mungu wangu. Ukiona mtoto wa kike ameweuka hivi, unadhani kwamba alichonipa mimi ndugu yako ni kidogo? Naomi naye akawa amejibu bila hata kuogopa uwepo wa Yasi wala Catherine mle saluni. Du, aise, basi ni shida aise. Tena shida haswa. Nao kwa sababu bibi wangu hayupo, natoka and then nitakuja baadaye baadaye kwenye saa 9 hivi. Siwezi kufika hadi jioni bila hata kumuona kaka yako. Kwa kweli, maana aise. Naomi hakumalizia kuongea kitu fulani hivi ambacho pengine kama angekiongea mbele za watu basi kisingekuwa kizuri, ndio maana alishikilia tu sentence yake kijanja tu. Wakati akiwa anaongea hayo, Naomi alikuwa amekwisha ukaribia mlango wa kutokea na alikuwa amebakisha kama hatua mbili tu kufikia, lakini akiwa bado hajamalizia hizo hatua zake ili atoke nje, ghafla Robi akamuita na kumwomba asitoke kwanza, kuna kitu anataka kusema. Yasinta, kutana na mrembo Naomi, msichana mzuri na aliyebarikiwa uzuri mfano wa uzuri wa malaika mlinzi wa pepo. Huyu ni shemeji yangu na ni kipenzi cha D bla zangu mimi. Robi aligongelea sumu nyingine ya uhakika akiwa na uhakika kabisa kwamba hapo tena hakutakuwa na kitakachoendelea kati ya yule mrembo, yani Catherine, na Daniel ambaye yeye alikuwa amemchukulia kama kaka. Na yote hii ilikuwa ni wivu tu. Kitendo cha kusikia eti kile kifaa kilikuwa kikimilikiwa na Daniel Ilimtia tumbo joto, alikuwa anatamani kama Catherine angelikuwa wake yeye. Asante kumfahamu. Yasinta alijibu kwa akiwa anatoa tabasamu hafifu ambalo liliashiria kwamba hakupendezwa na utambulisho wa aina ile. Lakini hiyo ilikuwa ni siri yake, hakuna ambaye alitambua. Basi baada ya Robi kutoa utambulisho huo wa kikuda, Naomi aliaga kisha akawa ametokomea zake. Huku nyuma akaacha minong'ono. Ndio mpenzi wa Di huyu? Yasinta kama amezungumza kana kwamba alikuwa anataka tena kuhakikishiwa kwa kile alichokuwa ameambiwa hapo awali, kama ni kweli huyu Naomi ndiye demu wa Daniel au la. Robi kwa sababu alikuwa ameamua kumharibia kabisa Daniel, akajibu kama ambavyo alikushaongea hapo kabla kuwa ni kweli mrembo Naomi alikuwa ni chombo ya Daniel na wala hakuwa uongo. Ni mzuri, Yasinta akasifia. Kawaida tu. Hebu tuachane kabisa na huyu dem sambamba na mshikaji wake Daniel. Tuzungumzie kuhusu ishu ya wewe kuniunganisha na rafiki yako. Unajua nimetokea kumuelewa kishenzi, yani sema tu wewe ndio unajikuta kwamba ni maindishia kinoma noma yani. Robi kwa awamu nyingine akawa amerejesha tena ile mada yake ya mwanzo iliyokuwa ikihusu kumtaka Yasinta muunganishe kwa Catherine. Sinisha kuambia kwamba hiki chombo ni cha Daniel au hakunielewa? Huyu demo hawezi kuwa Daniel. Haendani kabisa. Robi akampondea Daniel. Acha wivu, kwa taarifa yako vile unavyomwona Daniel vile na tabia zake, basi huyu dada sifa alizonazo Dani yeye ndo anazozitaka. Huh? Sifa za umalaya ndo huyu manzi amelizika nazo au sifa gani unazungumzia? Zote zile, lakini kiufupi ndo hivyo. Huyu mwanamke ni wa Daniel na unatakiwa kabisa kumheshimu kama shemeji yako. Unajua kipindi haya ikiwa inaendelea, yeye Catherine hakuwa hata na habari kama alikuwa akizungumziwa, kutokana na kwamba Yasinta na Robi maongezi yao walikuwa wanaongea kwa sauti ya chini mno kiasi ambacho sauti zao hazikuweza kupasua mawimbi na kumfikia Catherine mara alipokuwa ameketi. Ametulia tuli, japo kuna mida fulani alionekanika kutoa simu yake na kuibofya bofya kisha kuirejesha tena katika kibegi chake. Laiti kama Catherine angejua kwamba eti Robi alikuwa amekwisha mtamani na muda huo huo alikuwa akigombania nafasi ya kutaka kuwa na yeye, wallahi tena ndani ya saluni pangechimbika. Kwani kwa namna ambavyo Robi alikuwa, basi sifa zake hazikutofautiana sana na sifa ambazo alikuwa nazo Bernard, yule mwanaume ambaye alikuwa akimsumbua mno huyu Catherine kiasi cha kumfanya aishi pasina kuwa na amani. Ukweli Robi alijitahidi sana kuweza kumshawishi Yasi amuunganishe kwa Catherine, lakini msimamo wa Yasinta ulibaki pale pale kwamba Catherine alikuwa ni halali wa Daniel tu. Lakini Daniel na mpenzi wake, huoni kama ni tatizo hilo? Atawezaje kuwa na mademu wawili? Bado Robi hakuchoka kurusha kete zake za majungu kumpondea Daniel. Ataweza tu, kwani si atawapanga hata zamu tu ya kulala nao? Shida iko wapi? Yasinta kabonga. Baada ya janja janja za Robi kumkandia Daniel kushindikana, basi zilizofuata hapo zilikuwa ni stori za kawaida tu ambazo sasa Robi na Yasinta walizungumza kwa sauti ya kawaida tu, tofauti na mwanzo alipokuwa akizungumzia Catherine. Lisali moja baadaye Yasinta na Catherine wakawa wameaga kisha wakawa wametokomea zao huku akiacha ujumbe kwamba wangerejea tena siku nyingine. Ikawa hivyo, Catherine akaondoka pasina kumwona Daniel, japo yeye kama yeye hakujua kama huyo mwanaume mzuri aliambiwa kwamba alikuwa akienda kuoneshwa ni yule yule aliyekuwa anamfahamu kwa jina la Rafiki, ambaye sisi tumjua kuwa ndiye huyu Daniel kijana aliyekwisha onja tamu ya binti Naomi. Okay. Turudi upande wa Daniel na Fatuma. Asa wakati Daniel anafungua mlango ili atoke, kama nilivyokuwa nimemwambia mwanzo, ni kwamba alikumbana na Fatuma ambaye naye alionekanika kutaka kuzama ndani, hivyo wote walikutana mlangoni, mmoja akifanya kutoka huku mwingine akitaka kuingia. Oh, Dafeti, karibu. Daniel alijichangamsha na kujifanya kumkaribisha Fatuma ndani. Cha kushangaza, Fatuma hakuitikia salamu, zaidi alionyesha uso fulani vya huzuni uliodhihirisha kwamba kuna jambo alikuwa sawa kwake. Daniel kama mwanaume ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kutambua vitu kupitia ishara na lugha za vitendo, kwa haraka akawa ameshatambua kwamba kuna kitu kilikuwa kinamtatiza Fatuma, kwani hakumzoea kumwona akiwa vile. Feti, una tatizo gani? Mbona kama vile unaona uko vizuri? Daniel akawa amehoji, lakini hakuambulia jibu lolote lile zaidi ya kuona tu Fatuma akimsukumia ndani kisha kubana mlango, uso wake ukionekanika kuwa vile vile, yani alionyesha kwamba alikuwa na swala linamsumbua. Daniel, unataka kuniua? Fatuma alifungua kinywa chake na kuongea kauli hiyo ambayo ilimshangaza Daniel ambaye hakujua kauli hiyo ilikuwa na maana gani. Kukua? Daniel akarudia ule usemi ambao Fatuma alikuwa amezungumza. Tena si kuizungumza tu, bali alikuwa ameongea akiwa katika majonzi makubwa sana. Unataka kuniua Daniel? Kwa nini unanifanyia hivi Dani? Mimi nina makosa gani niliyokufanyia kiasi cha kuweza kunitesa hivi? Yote ni kwa sababu nakupenda au ni kwa sababu ya nini labda? Niambie tu Daniel kama umezamilia kuniua kwa maumivu. Fatuma aliongea huku sasa kilio kikiwa kimemwandama. Alishindwa kabisa kupambana na maumivu.
Kulia ndo njia yake ya mwisho kufanya angalau maumivu yampungue. Fatuma, hebu acha basi kuzungumzia hili. Kila siku siwaga tunaliongelea, kwa nini sasa unakuwa unajipa maumivu ya bure? Nishakwambia sisi kuwa na mahusiano haitowezekana, na mheshimu babako. Kwa nini sasa, kwa nini leo unakuwa sio muelewa? Fanya mimi niwe kama Robi tu kakaako. Usitake zaidi ya hapo. Kwa hilo Daniel utaniua baba. Utaniua nakwambia, utaniua jamani. Wewe ni halali yangu mimi, mbona uko unaninyima haki yangu? Sina namna Fatuma. Kama ninachokifanya ni dhambi nitakuja kuhukumiwa tu kwa pele, lakini kwa upande wangu mimi sidhani kabisa kama ni kosa. Wewe sio halali kwangu, ni hivyo tu. Katika suala la msimamo wa Ise Daniel, alikuwa ni kijana mwenye msimamo kweli kweli. Tangu siku ya kwanza alipokuwa ameanza kumkatalia Fatuma juu ya kumtaka kimapenzi, hakuwahi kabisa kubadili maamuzi yake. Aliendelea na nia yake hiyo hiyo bado. Hadi leo hii, japo kuna wakati alikuwa anakaribia kushawishika, ila Mungu mkubwa aliweza kupita vyema kabisa katika nyakati hizo za kushawishiwa. Licha ya Fatuma kufanya kila alilokuwa anaweza kutaka nafasi kwa Daniel, lakini ni wazi kabisa mpaka sasa hivi hakuwa na matumaini ya kuweza kuridhisha. Daniel akaendelea kumkataa tu. Daniel, kwa maamuzi nitakayochukua naamini kabisa wewe utahusika kwa chochote kile kitakachotokea. Kama umeshindwa ifahamu thamani ya penzi langu nikiwa niko hai, basi utaijua siku nitakapokuwa niko mfu ndani ya kaburi. Kwa heri Dan, sitorudi tena kwako tena kukuambia nakupenda, ila jua siku zote nipo mimi ninayekupenda. Yawezekana ukawa ndio mwisho wa kuonana kwetu. Nitakapoondoka hapa, subiria taarifa za msiba wangu. Tutakuja kuonana Allah akipenda. Fatuma kaongea kisha kwa spidi kama amefungua mlango na kutimka mbio kuelekea nyumba kubwa ambako yeye Fatuma chumba chake kilikuwepo huko. Tukio la Fatuma kuchomoka zake kukimbilia chumbani kwake kwa Daniel lilikuwa limeacha athari fulani hivi. Maana kwa maneno alikuwa ameongea Fatuma yalijidhihirisha kabisa kwamba kuna jambo baya litakuja kumkumba. Mungu wangu Fatuma, usije ukayazuru maisha yako kwa ajili yangu mimi. Unanipa dhambi mimi, eh? Kama si heshima ya babako kwangu basi ningelikuwa na wewe feti. Lakini kwa ajili ya wazazi wako mimi utanisamehe kwa kweli. Akiwa anawaza Daniel, ghafla kama amesikia sauti ya Fatuma ikimwambia kutoka dirishani kwamba amwagie kwa wazazi wake, maana maamuzi aliyoyachukua ni kujiua tu ili kuondokana na maumivu ya siku zote aliyokuwa akiyapata kutokana na upendo wake kwa Daniel. Daniel akaona kuwa alikuwa akienda kukumbwa na dhahama ya kusababisha kifo. Kama mshale uliokuwa katika upinde muhuni akatoka nduki kuwahi kujaribu kumzuia Fatuma asiweze kujizuru kwa chochote, lakini bahati haikuwa kwake, kwani kunako lango la kuingilia nyumba kubwa kulionekanika komeo kubwa kwa ndani, hivyo Daniel asingeweza kabisa kuingia kwenda kufanya uokozi huu juu ya Fatuma. Kwa sauti kubwa akawa amejaribu kuzungumza na Fatuma akimuomba asijidhuru. Karibu. Kwa sauti kubwa akajaribu kuzungumza na Fatuma akimuomba asijizuru kwa chochote kile, lakini hakuna kitu ambacho Fatuma alikuwa amekijibu zaidi ya sauti ya kilio tu kusikika ikitokea chumbani kwake kupitia dirisha ambalo lilikuwa halijafungwa vizuri. Maskini Daniel alikuwa ameanza kuhaha asijue cha kufanya, maana hakukuwa na njia nyingine yote ile ya kuweza kuingia ndani zaidi ya kuingia tu kupitia mlango mkubwa. Jamaa alichanganyikiwa akajikuta akiwa anashika kichwa tu kwa majuto, maana tayari Fatuma ndo alikuwa ameamua kujiondoa duniani ili tu asiendelee kuteseka kwa ajili yake. Katika kuhaha akawa amekumbuka kwamba Fatuma alikuwa na kaka yake ambaye ni Robi, na muda huo Robi alikuwa yuko saluni. Kivyovyote vile alitakiwa mfuate haraka sana, pengine angeweza kuja kuzuia ili hii issue nzito ambayo alikuwa anataka kutokea. Bila kusubiria nini wala nini, akawa amejiondoa mbio mbio pale na kumfuata Robi. Huwezi kuamini, kwa muda wa kama dakika 7 tu tayari Robi na Daniel walikuwa wameshafika nyumbani. Kana kwamba Daniel alikuwa ametumia dakika 3 kwenda kule saluni kisha dakika 4 zingine zikatumika kurudi. Walichokikuta baada ya kurudi hawakuamini, maana walihisi huenda ilikuwa ni ndoto. Kupitia wazi mdogo wa dirishani kwa chumba cha Fatuma, Daniel na Robi walimshuhudia Fatuma akiwa amelala kimya juu ya kitanda, huku mdomoni mwake povu jingi lilikuwa limemwenea. Ni wazi kwamba Fatuma pengine alikuwa amekunywa sumu ama alikuwa amekunywa vidonge vingi ambavyo vilimpelekea kuwa katika hali kama hiyo. Upande mwingine wa simulizi, kumbe mwanaume mwenyewe ana mtu wake, asa kinachojisumbua ni nini? Labda Catherine akawa ameongea na shoga yake njiani wakati walipokuwa akirudi nyumbani baada ya kumkosa Daniel kule saluni kwao. Jacinta aliguna kwanza kabla ya kuongea. Shoga, siku hizi ukimtafuta mwanaume wako peke yako huwezi kabisa kumpata. Kinachomata ni kubanana tu. Jacinta kama ameongea akiwa na maana kuwa Catherine hakutakiwa kabisa kuangalia juu ya wao watakuwa ngapi. Alichokuwa anapaswa kutazama ilikuwa ni kwa kiasi gani angependwa. Kushare mimi sitaki kabisa. Nataka kupata bwanangu tu peke yangu. Sipendi kabisa ma playboy mimi. Ha, mapresha siyatamani mimi kwa kweli. Huo utoto, yaani ukipata mwanaume mwenye demu zaidi ya mmoja, Hiyo sio shida. Wewe unaweza ukafanya akuzimikie kuliko wenzio kwa kumuonesha mahaba vile utakavyokuwa unajituma kitandani na namna jinsi utakavyokuwa unamjali. Huo ndio uchawi. Usipoweza kufanya hivyo, hata kama utampata asiyekuwa na mtu, anaweza kumtafuta mwanamke mwingine hivyo hivyo akiwa yuko na wewe. Hapana Yasi shogangu, maisha ya kushare mpenzi siyawezi kabisa kwa kweli. Tena sitaki kabisa kuja kuingia kabisa katika mambo. Pole sana, najua kwamba unaongea yote kwa sababu tu bado hujaonja ladha ya penzi. Siku ukionja na kuambia utaja kuolewa hata na mume wa mtu. Thubutu, yani mimi huyo wa kuolewa na mume wa mtu. Sidhani kabisa kama itakuja kutokea. Basi bana, njiani wakati wakiwa wanarudi wakiendelea kupiga soga zao za hapa na pale, nyingi zikiwa ni story kuhusiana na vile anavyotakiwa kufanya Catherine kuondokana na ile hali ya utoto, maana umri wake ulikuwa alikuwa anatakiwa kuwa na mwenza na si kuishi mwenyewe tu kama ambavyo alikuwa akiishi. Wakaendelea kusemezana tu kwa kuzungumza mambo mengine mengine hadi pale ambapo Yasinta alikuwa amemfikisha Catherine kwake. Kisha yeye akaondoka zake naye kuelekea nyumbani kwake alipokuwa akiishi. Huku nyumbani kwao Robi mambo yalikuwa si mazuri, kwani bado Robi na Daniel walikuwa wakihangaika namna ya kuweza kuingia ndani, maana ukweli ni kwamba lango la kuingilia lilikuwa limefungwa. Hivyo ilitakiwa akili ya ziada kuweza kupata njia ya kuweza kuingia. Robi, nakwenda kuingilia pale juu. Hebu njoo nisaidie kuweza kunyanyua. Daniel alikuwa ametoa maelekezo baada ya yeye kugundua kwamba pale juu usawa wa dari kulikuwa kuna tundu la kuweza kupumulia ceiling board. Hivyo Daniel aliona kwamba hiyo njia ndio ambayo ingeweza kumwezesha kuweza kupita juu kwa juu hadi kunako chumba cha Fatuma. Robi hakuleta utata, alifanya kama Daniel alivyokuwa amemwambia. Dakika kama 3 hivi tayari Daniel alikuwa amekisereleka juu kwa juu kukaribia chumba cha Fatuma. Naam. Baada ya Daniel kuweza kufikia chumba cha Fatuma, alifumua pahala fulani hivi na kisha akawa amepata uwazi uliomfanya aingie ndani kwa kujirusha. Kwa macho yake Daniel akawa ameshuhudia Fatuma akiwa juu ya kitanda, povu jingi lilikuwa limemwenea. Fatuma, sio hivyo bana. Umefanya nini lakini? Daniel akawa ameongea kauli ambayo ilidhihirisha kwamba alikuwa akimlaumu Feti kwa kile ambacho alichokuwa amekifanya. Kumbuka hayo alikuwa akiongea huku akiwa anahangaika kumkagua kagua huyu Fatuma kuona kama bado alikuwa akipumua mala. Baada ya kuhisi kwamba Fatuma bado alikuwa na uhai kutokana na kwamba mara chache alimuona akiwa anavuta pumzi kwa shida, Daniel kurupuka na kwenda kufungua mlango chap, akambeba Fatuma na kuchomoka naye kwenda naye nje. Ita bajaji Robi, ita bajaji. Daniel alinena mikononi mwake akiwa amembeba mwanadada Fatuma aliyekuwa kimya, haelewi chochote kilichokuwa kinaendelea. Kulikuwa hakuna maswali na majibu. Robi alikuwa amechukua simu yake kisha akawa amebonya namba kabla ya kuweka sikioni. Sekunde chache akawa ameanza kuongea kutoa taarifa za kuita hiyo bajaji ambayo tayari Daniel alikuwa ameomba itwe faster. Miki, fanya chapu ndugu yangu. Njoo hapa maskani, sister ana hali mbaya sana. Ni kati ya kauli ya Robi alikuwa amemwambia huyu aliyekuwa anamuita Miki, ambaye inawezekana kwamba ndiye alikuwa ni dereva mwendesha bajaji. Baada ya taarifa kutolewa juu ya kuhitaji bajaji, hazikupita dakika nyingi kweli bajaji kama imefika na kumchukua Daniel sambamba na Fatuma, huku Robi akiachwa ili kuendelea kufanya mawasiliano na wazazi wao, maana wao hawakuwako nyumbani tangu asubuhi. Hivyo huko walikokuwa hawakuwa na taarifa yoyote ile iliyokuwa ikihusu jambo lolote la nyumbani. Mungu wangu, Daniel, mimi nitafanya nini? Kama huyu binti atapoteza maisha yake kwa ajili yangu mimi, bila shaka nitakuwa na hatia tena hatia kubwa tu. Fatuma, nitaeleza nini wazazi wako endapo kama utafariki? Hujui kama utaniletea dhahama. Ni kwa nini lakini hutaki ukubali kunikosa? Kwani wanaume wengine si wapo tu Fatuma? Wewe ina maana kwamba hukuwa unaona? Uliniona mimi tu? Ona sasa. Ona sasa kilichokupata. Yaani umeamua kabisa kuyadhuru maisha yako kwa ajili ya mimi. Oh Fatuma, dadangu, kifo utaniacha katika wakati mgumu sana. Na kuombea kwa Mungu akupe uhai ili niondokane kabisa na ile gumu linalonikabili. Hospitalini baada ya Fatuma kufikishwa na kupokelewa na kupelekwa katika matibabu, Daniel alikuwa akiwaza na kujisemea na moyo wake juu ya yale ambayo alikuwa amemkuta mwanasesele Fatuma. Unajua Daniel hakuaga anajuaga kwamba ni mapenzi gani ambayo alikuwa nayo Fatuma juu yake kiasi cha kuweza kusubutu mpaka kuyazuru maisha yake kwa ajili yake. Ni wazi kweli kabisa Fatuma alikuwa akimpenda kwa dhati. Kama sio hivyo basi yote yaliyomkumba binti wa Abduli katu yasingetokea. Ni kweli nimejua kama unanipenda Fatuma. Ni kweli una mapenzi na mimi. Naomba usife basi, ubaki na mimi. Ukifa utamwacha Daniel na nani labda? Baki hai ili ubaki na Daniel wako tunayempenda. Baada ya Daniel kuwaza kwa kina na kutambua thamani ya mapenzi ya bibi Fatuma, alijikuta akitamani binti arejee katika usawa ili tu naye pia siku aje kumuelezea kwamba alikuwa amekubali kuyapokea mapenzi yake Maana ni kweli kiwango cha upendo wake Fatuma kwake yeye Daniel kilikuwa ni cha kipekee kabisa. Ni wazi endapo angempoteza Feti kamwe asingekuja kupata upendo kama huo. Daniel akiwa anajiuliza hili na lile kumuhusu Fatuma, ghafla nesi mmoja kama amempita mkuku mkuku akionekanika kuwa kuna kitu alikuwa kikiwahi kabla ya kurejea tena wodini. Japo yule nesi alimpita Daniel kwa spidi, lakini kwa Daniel haikumfanya ashindwe kumjua nesi kwamba ni nesi aliyekuwa akihusika na mgonjwa gani. Na alimtambua kwamba alikuwa ni mmoja kati ya wale manesi ambao alikuwa amempokea Fatuma mara tu alipokuwa amefika hapo hospitalini. Dani alitamani kuuliza hali ya mgonjwa wake, maana hadi muda huu hakuwa na taarifa zozote zile za kuhusiana na Fatuma juu ya maendeleo yake kiafya. Hey nesi, samahani, naomba unijuze kuhusu hali ya mgonjwa wangu tafadhali. Daniel alizungumza baada ya kumsimamisha yule nesi ambaye alimpita kwa spidi muda kadhaa uliopita. Alitamani sana kujua hali ya Fatuma. Tupo tunaendelea kumhudumia, hivyo tulia tu na umuombee mgonjwa wako ili tiba tunazompatia ziweze kufanya kazi kwa upesi. Nesi alinena, kisha papo hapo akawa ameondoka zake. Hakuwa na muda wa kuweza kupiga soga, maana kuna dawa alikuwa amezifuata store, hivyo alikuwa anatakiwa kuziwaisha chap kule wodini kwa mgonjwa. Daniel alibakia katika mawazo mno. Hakujua je, Fatuma angeweza kupona au asingepona au angepoteza maisha mazima. Kikubwa aliamua tu kudumu katika maombi yake moyo moyo. Sekunde, dakika, hatimaye masaa kadhaa alikuwa amekatika pasina Daniel kupata mrejesho wote ule wa kueleweka kujua hali ya bibi Fatuma. Zaidi kila alipokuwa ametokea nesi, basi alipokuwa akiuliza alikuwa anaishia tu kupewa maneno ambayo alikuwa akishindwa kabisa kutoa maana halisi kama mgonjwa Fatuma alikuwa amepatwa na nafuu au Mungu aliamua kumpumzisha. Staili hiyo ya Daniel kuhoji kuhusu mgonjwa wake na kisha kupatiwa majibu ambayo hayakuwa yanaridhisha iliendelea kwa masaa kadhaa mbele hadi Daniel alipokuwa amechoka na kuketi. Kijana Daniel akiwa amejinamia akawa amesikia kuitwa hivyo na mtu ambaye hakumfahamu hadi pale alipokuwa amenyanyua uso wake na kumkuta daktari fulani hivi mtu mzima akiwa mbele yake. Yule daktari hakusubiri Daniel amuitikie, akaongea neno. Pole. Neno hili likamchanganya Daniel, ambaye baada ya kusikia neno likitamkwa akahisi hali ya hatari kumhusu Fatuma, maana aise hiyo pole aliyopewa iliashiria mengi hakika. Pole ya nini dokta? Daniel alibonga akitaka kujua maana ya pole ile aliyokuwa amepatiwa. Pole kuhusu mgonjwa wako. Dokta alinyosha usemi wake. Vipi hali yake dokta? Mgonjwa wangu amepata unafuu au ndo? Daniel akumalizia usemi wake kwa kuona kuwa huenda kama Fatuma angelikuwa na unafuu basi angemchulia kifo, kwa sababu ukweli usemi wake mwisho ulikuwa unataka kumalizikia kwa kuhoji kama endapo Fatuma alikuwa amefariki au sivyo. Dokta alishusha pumzi za kutosha kumaanisha kuwa kuna kitu fulani alikuwa anataka kukisema, yawezekana kilikuwa chema au kibaya. Narudia kukupa pole. Pole ambayo haimaanishi vibaya na wala si mbaya pia. Ni kukupa pole tu ya namna jinsi ambavyo uliweza kumhangaikia mgonjwa wako mpaka ulipomfikisha hapo hospitali. Dokta alisema hivyo kisha akawa ametulia kwa muda mchache kabla ya kuendelea. Una uhusiano upi na mgonjwa wako? Ni mkeo, dada au ni ndugu wa kawaida? Ni dadangu dokta. Dada wa damu? Hapana dokta, ni dada wa kufikia tu. Alright, sasa acha nikuweke wazi kuhusu mgonjwa wako. Hapo ndipo Daniel alipokuwa akipataka sasa. Kwani kusikia hivyo akajitayarisha kuweza kupokea majibu ya aina yoyote ile ambayo angepewa. Jitihada zako zimeokoa maisha ya mgonjwa wako, hongera sana. Da, ise. Ilikuwa ni kauli njema mno kuisikia masikioni mwa Daniel. Kwani kijana huyu alijikuta akiwa na ruka juu kwa furaha kweli kweli na kushangilia vile ambavyo alikuwa amepokea taarifa tamu ambazo muda wote alikuwa akitamani kuzipata. Endapo kama ungecheleweshwa kwa nusu saa zaidi, basi nadhani sasa tungelikuwa tuna habari nyingine. Dr. Kanena akiwa anamaanisha kuwa kama Fatuma angecheleweshwa kufikishwa hospitali kwa nusu saa mbele, basi yawezekana angepoteza maisha, ila tu kwa sababu aliwaishwa maisha yake yalinusurika. Oh, nashukuru sana ise, namshukuru Mungu, namshukuru mno. Na nawashukuru sana ninyi pia kwa kazi nzuri sana. Daniel akawa ametoa shukrani. Usijali, ni kazi yetu kuhakikisha kwamba mgonjwa anakuwa sawa. Lakini yote ya yote juhudi zetu pasipokuwa na uwepo wa Mwenyezi Mungu si kitu. Hivyo kupitia sisi Mungu ametenda jambo. Ni sahihi dokta, ni sahihi kabisa. Lakini kuna kitu ambacho nilikigundua kutoka kwa mgonjwa wako. Hapa Dokta Fadhili, kama ambavyo jina lake lilikuwa linasomeka hivyo, aliweka kituo kidogo na kumeza funda la mate kisha akawa ameweka sawa miwani yake katika macho yake kabla ya kuendelea tena. Kwa taaluma yangu na uzoefu katika hii kazi, nimegundua kwamba hali iliyomkumba mgonjwa wako kuna asilimia nyingi sana huenda sababu ilikuwa ni mapenzi. Ni wazi chaweza kuwa ni hasa ndo chanzo.
Maana alipokuwa amerejewa na fahamu, kitu cha kwanza kabisa alitaja jina la mtu Daniel. Inawezekana ni mwanaume wake ama rafiki yake wa karibu sana, na kwa kile kilichokifanya mgonjwa wako, yani kitendo cha kutamani kujitoa uhai wake kunywa sumu, kuna uwezekano yeye na bwana au rafiki yake huyo Daniel hapo katika maelewano. Cha kufanya, hakikisheni mnakutana na huyo kijana kisha awajuze yeye na mwenzie kuna tatizo gani kati yao, ili nyie mjue namna ya kuweza kuliweka sawa hilo. La kama mtofanya hivyo, basi ipo siku dada yako utampoteza mazima. Daktari akawa ameongea kwa kirefu pasina kufahamu kwa Daniel aliyekuwa anatajwa yeye ndo huyu huyu ambaye alikuwa amesimama naye na kuzungumza naye vile vile. Daktari kwa muda aliendelea kuongea na Daniel mambo kadha wa kadha kabla ya kumaliza kwa kusema kwamba muda huo mgonjwa alikuwa ametulizwa tu kwa sindano ya usingizi, hivyo kama kuonwa ama kutembelewa na ndugu pamoja na marafiki yeyote yule ni kwa baadaye sana na sio sasa hivi. Tukirudi upande wa Bernard, baada ya vijana wake kumkosakosa kumnasa karibu mara mbili, sio kwamba alikuwa amesitisha kuendelea kumfuatilia Catherine, bado alikuwa akiendelea na upuzi wake tu ule ule ambao alikuwa amekwisha uahidi kuweza kumfanyia mrembo Catherine. Lakini kwa taarifa alizokuwa amekwisha patiwa na vijana wake ni kwamba binti Catherine alikuwa akisaidiwa na kijana fulani hivi ambaye hakujulikana ni nani. Hilo lilikisumbua kiasi kichwa cha Beni, japo alikudumu kwa muda mrefu. Wakati alipokuwa akitaka kuandaa shambulio la tatu, Beni alipata safari ya kusafiri nje ya nchi, hivyo mipango yake ikabidi isimame hadi ambapo angerejea. Upande mwingine wa simulizi, unaendaje Fatuma? Naendelea vizuri japo sio kivile. Pole, pole sana. Robi alikuwa akimsabai dada yake muda fulani alipokuwa amepata ruksa ya kuweza kwenda kumuona, lakini kipindi hiko tayari Daniel alikuwa amekwisha ingia hapo kabla, kisha akatimuliwa na Fatuma. Maana mara tu Fatuma alipomwona Daniel alihisi jazba kumpanda, hivyo alimuomba atoke tu kabla yeye hajafanya kitu kingine cha kumletea madhara. Vipi lakini umekula? Robi akaongeza kijiswali tu cha aina yake ili tu kumfanya Fatuma asiwe mnyonge. Nimekula ndio. Kwani mama yuko wapi? Mbona sijamuonaje? Fatuma alijibu kauli ya kakake kabla ya kuuliza kitu kumhusu mamake, maana ni kweli kabisa tangu amefika hospitali mamake hajakuwa amefika kumuona, achilia mbali babake pia. Nilimpigia simu nikamuelezea kuwa nyumbani kuna tatizo arudi haraka sana, lakini ameniambia kwamba yuko Bagamoyo hivyo hawezi kurudi haraka, pengine ni hadi kesho. Robi akafanua. Hukumwambia kitu kuhusu mimi? Nisingeweza kumwambia kwa sababu si unajua tena ana tatizo la pressure yule. Tungeweza kusababisha dhahama nyingine hapa. Ni kweli mama yao akina Robi na mwenzie Fatuma alikuwa na tatizo la pressure kumpanda endapo tu kama angeweza kushtushwa na jambo ama kauli yoyote ile isiyokuwa njema. Hivyo wakati Robi akiwa anampa huyo mamake taarifa, hakusubutu kabisa kuelezea ukweli kwamba Fatuma alikuwa amekunywa sumu na muda huo walikuwa wako mbioni kumwaisha kituo cha afya, ila tu aliishia kumwambia kwamba nyumbani kulikuwa kumepatikana tatizo na alikuwa anapaswa arejee. Na baba je? Nimemwambia, ila akaniambia kwamba atawahi kurudi, sisi tunaendelea tunakushughulika na wewe. Kwa majibu ya Robi, Fatuma akalidhika, hivyo wakaendelea kupiga stori za hapa na pale hadi ambapo Robi alikuwa ameaga kisha kaondoka, huku mambo mengine yakiachwa mikononi mwa Daniel kwa sababu yeye ndo alikuwa na mgonjwa tangu alipokuwa amefikishwa hapa hospitali. Basi kwa siku hiyo ilikwenda hivyo. Siku iliyofuata mapema Fatuma akaruhusiwa baada ya hali yake ya afya kuonesha kuwaridhisha madokta. Nyumbani baada ya kufika, Fatuma alipelekwa chumbani kupumzika, kisha Daniel naye ndipo alipokuwa amepata muda wa kwenda kulala. Ikumbuke kwamba tangu siku iliyopita Daniel hakuwa amelala kwa sababu ya kufikiria tu hali ya Fatuma. Hivyo baada ya Fatuma kurejeshwa nyumbani, naye ndipo akawa amepata nafasi ya kwenda kupunguza usingizi. Chumbani wakati amelala, Daniel akawa amejiwa na ndoto ambayo hakika haikuwa njema. Kwani kunako njozi babake, yani babake na yeye Daniel, alimjia na kisha kuanza kuzungumza naye. Walizungumza vitu vingi sana Daniel na babake, lakini kikubwa walichokuwa wamekiongea sana ilikuwa ni kuhusu mali ambazo Elias babake Daniel alikuwa amenyang'anywa na rafiki yake wa karibu sana, sambamba na kuchukua uhai wake na wa mkewe. Mali ni za kwako mwanangu, nilizitafuta kwa ajili yako wewe. Babako alikuwa anataka uishi maisha mazuri, na ndio maana nikakuandalia misingi mizuri. Wewe ulishiriki kilicho nimetendewa nikiwa na mama yako. Tuliuliwa mbele yako Daniel. Sasa ni kwa nini unakuwa unakaa kimya pasina kuweza kuhangaika kurejesha mali zako ambazo ni halali yako wewe, ili hali aliyenazo bado yu hai hadi sasa? Ndotoni Elias baba wa Daniel alikuwa anamzungumzia kijana wake. Peke yangu sitoweza baba, acha niziache tu, mimi nitatafuta maisha mengine. Daniel akawa amemjibu babake.
Maisha mengine? Maisha yapi ikiwa hutaki kurudisha maisha yako niliyokuandalia? Mali zilizotaifishwa na yule mshenzi ndio maisha yako wewe. Hivyo wewe huna maisha mengine zaidi ya hayo. Sintoweza, utanisamee baba. Utaweza tu, kwani usiweze? Siwezi peke yangu. Nimesema utaweza tu. I say, ilikuwa ni majibizano ya hatari kati ya baba na mwanae. Baba alikuwa akimuomba mwanae afanye jitihada za kurejesha mali. Mali ambazo kuna mjanja fulani alizichukua kwa mabavu. Sijui ni kwa nini Daniel alikuwa akiona kwamba hatoweza, lakini kwa nafsi yake alihisi hivyo. Katu asingeweza kurejesha mali za babake ambazo babake huyo huyo alikuwa ameshindwa kuzilinda. Daniel, endapo hutorejesha mali nilizokutafutia, hakika nitakuua. Baba alizungumza na mwanae, kisha papo hapo akapiga ukunga wa maana kwa kuachama mdomo wake kiasi ambacho domo lake lilichanuka ka debe la bati. Alikuwa jambo la kawaida. Daniel alikurupuka na kupiga yowe la hatari. Baba! Msikilizaji, mpaka hapo sina la ziada katika msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri Kipofu Mpiga Gitaa. Tunafunga hapo katika sehemu ya 10. Usikose katika sehemu ijayo. Yasinta anazidi kumsisitiza Catherine akubali kuwa na Daniel hivyo hivyo hata kama tayari wameshajua kwamba ana mtu wake. Lakini Fatuma alitaka kujiua. Baba anayo taarifa japo mama hajui. Baba atakuwa na jambo gani la kuongea na Daniel mara baada ya kuamka na mapumziko hayo? Kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka Fatuma akataka kujiua. Lakini vipi hizo mali za Daniel babake zilikuwa zimepotea vipi mpaka akauliwa babake na mamake? Na Dani amehakikishwa kwamba ameagizwa kwamba akisharudisha hizo mali mikononi mwake. Dani mwenyewe akasema kwamba hatoweza. Je, atakubali kuendelea kubaki hivyo kwamba hatoweza kurudisha mali? Na kama ataweza basi itakuwaje? Katika msimu wa pili wa mwendelezo wa simulizi Kipofu Mpiga Gitaa usikose kuwa na mimi, Director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Ndani ya S Mix hapo msimu wa pili upo sasa hivi unaopata. Lakini pia kama unatumia iPhone tuchukue kupitia 0677062012 jipatie msimu huu wa pili wa simulizi Kipofu Mpiga Gitaa. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Ciao.